Watu wengi wameshtuka na watu wengi wamepata pressure baada ya kusikia masharti mapya na vigezo vipya vya YouTube kuhusiana na masuala ya kutumia A.I. Kwa upande mwingine kitu hichi kimewashtua wengi, lakini kuna faida na pia kuna hasara ambazo zitajitokeza kutokana na vigezo hivi vipya vya YouTube. Waliolengwa haswa ni wale watu ambao wanafanya content za YouTube na wanapata monetization, yani wanalipwa na YouTube kutokana na video ambazo wanaziweka kwenye YouTube. Lakini kama wewe unafanya content na uhitaji malipo kutoka YouTube, hiyo issue inakuwa haikusumbui wewe. Sasa kwa wewe ambaye unalipwa na YouTube kutokana na video au content ambazo umeziweka YouTube, wewe ndo unaingia katika mchakato mzima wa hizo sheria mpya, na wamelengwa zaidi wale ambao hawajishughulishi kabisa kwenye kufanya kazi zaidi ya kutegemea A.I iwatengenezee sauti, iwatengenezee na video pia, yani character wa content ambazo wanazitengeneza, wahusika wa maudhui ambao wao wanayatengeneza nao pia ni wa A.I au ni watu ambao watakaoathirika sana na hayo masharti mapya. Na kuathirika kwenyewe sio kuwa labda akaunti itafungwa au nini, hapana, ni kwamba utaondolewa tu katika vigezo vya kulipwa kutokana na content zako kuonekana kwamba haufanyi kazi yoyote na unategemea zaidi A.I. Na athari nyingine ni kwamba kwa wale watu ambao wamelipia A.I wakijua kwamba nimelipia dola zangu kadhaa kwa sababu A.I inanitengenezea content na mimi sifanyi kazi tena, hapo utakuwa umepata hasara kwa sababu content utakazokuwa ulizozilipia ili uzitengeneze utazitengeneza, lakini hazitakuwa na maana kwako kwa sababu hautalipwa kutokana na hizo content ambazo utazitengeneza. Na hizi A.I kubwa ziko kama tatu ambazo zinaathiri watu zaidi. Wanaotumia A.I kutengeneza video, animations na video zote za makeup za A.I wataathiriwa. Lakini pia wote wanaotumia audio au narration A.I wote wataathiriwa. Audio narration ya A.I inajulikana kabisa kwamba hii sio binadamu. Kwa hiyo YouTube wataweka sensor ambazo zitakuwa zina sense kwenye hizo content zako ambazo unazifanya ili kujua kama hii ni content umeifanya kweli au umetumia A.I. Kwa hiyo unajua kwenye audio detection ndo ambayo ina detect kuweza kujua copyright. Ndo maana ukiweka wimbo wa mtu kwenye video yako inakamatwa copyright kwa sababu hiyo kitu ilikuwepo tangu zamani inafanya kazi. Na inafanya kazi ni kwamba tu inaongezewa ujanja kuweza kujua sauti za A.I na utofauti wa sauti ya binadamu. Kwa hiyo kwa hapo kwenye audio hamtoboi, yani yuko wazi, hamtoboi. Na copyright ya audio na hizo za video. Kama hizo sehemu mbili umetumia A.I lakini ukaongeza na utendaji wako binafsi, wanasema kuwa kuna uwezekano usipate athari hii. Yaani kwamba labda umetengeneza content yako lakini imehitaji imagination ya kitu, kwa hiyo ukatumia A.I kwenye kisehemu kidogo, ila utendaji wako wa kazi umeonekana ndani ya hiyo kazi, labda umeedit ukafanya vitu vingine, ukarekodi video zingine za mtaani na nini na nini, ka A.I kakaingia kidogo, wanasema kuwa hautoathirika. Kwa hivi vitu yani vinakurudisha kabisa kwamba uanze kushika kamera yako, uanze kushika maiki yako, urudi mtaani, achana na A.I, rudi mtaani ukarekodi content ili uweze kurudi kwenye malipo yaliyopoa zaidi. Asante, ni hayo kwa leo.